Baada ya kuteremsha abiria, tunaingia sasa kwenye mada yetu ya pili. Inasema hivi.
Ehe.
Mada yetu ya pili, unajua vile ambayo inasema
Unaweza ukarudia nguo mara ngapi?
kama hii hapa.
Ah, we Masai ni mara za jamani, Masai anaweza akanivalia hii wiki nzima.
We inafanana tu we nguo yangu ina ne double double top.
Ah. Wiki.
Eti mara ngapi mtu anaweza kurudia mavazi nguo kama nguo? Tuache maswala ya kiafya na ile na nini na nini, mara ngapi tu unaweza kurudia mavazi?
Mm.
Mimi ninavyoona kwamba nguo kuvaa, uvaaji wa nguo ni siku moja tu, unaporudi
Mm. Mm.
naweka unabadilisha nguo ingine.
Eti mara ngapi mtu sema kiafya?
Kaka Goya anacheka kwa sababu ameona hiyo jinsi yako ina siku ya ngapi?
Sema kuna ile mtindo wa kupangusa
Ah, mi niko safarini hapa, nimeingia kwenye basi la Kigoma jana na mpaka leo.
Eh.
Kwa hiyo nikifika nyumbani nabadilisha.
Ah, kumbe umetoka Kigoma. Eh. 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 Lakini kikawaida.
Kwa hiyo kama alivyosema kaka hapo,
Eh.
kawaida mara ngapi?
ukitoka asubuhi nguo umevaa, ina maana unaenda kazini, ukirudi unabadilisha.
Mm.
Sijui kama kuna mtu unaweza ukang'ang'ania tena ile ile, kwa sababu ukishaoga ina maana tayari ndio kubadilisha kwa nguo.
Kwani hatuna watu ambao wanarudia?
Ana
Inawezekana sio
Wanarudia sana, wanarudia sana.
bora ehe.
Ila inategemea na kazi.
tuko uzoefu.
Eh.
Mfano kama mwanafunzi, mfano au pengine mwanafunzi, mwanachuo pengine anakuja asubuhi, kama nazungumzia vijana, kama vijana, amekuja Jumatatu shule, ameingia darasani, ukirudi geto nguo haijachafuka, unaangalia kama inaruhusu kesho unavaa tena.
Mm. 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 Mm.
Kwani mimi niulize, kujulia nguo kila siku, kuirudia hiyo nguo ni mapendekezo? Inaweza ikawa tu ni appetite yako, unapenda ile nguo kila wakati, ama kuna sababu ya kimsingi na sekondari ambayo
Au kuna sababu nyingine. Eh.
Kuna sababu, kwa sababu kuna baadhi za nguo unaweza ukavaa mwenyewe akufiti kwamba kila mtu anakuambia da bwana leo uko mchalo.
inasababisha wewe?
Yaani unajua wanasema mtekelezea kwamba ni kila mtu akusifia tu kama watano hivi.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapana, hii nguo kweli ndio yenyewe, ndio unaona utakuta anarudia, anaweza kupata siku tatu, siku nne.
Mm.
Sasa kama wanawake ndio wana tabia hiyo, akisifiwa tu ile nguo anaweza kupata siku tatu.
Mm. Eti dada, sisi tu, hebu dada sema.
Unasema wapi?
Kweli.
Eti ehe, Unaweza ukarudia nguo mara tatu kwa sababu tu umesifiwa.
Msifiche, usitetee, usitetee, usiteteane.
Yaani kwanza kwa mwanamke inakuwa do, yani sisi nisemeje?
Mm.
Sababu sisi wanawake maumbile tofauti na wanaume.
Mm.
Sisi wanawake tuna harufu kusema kweli. Yaani kiuwake yani.
Eh.
Yaani kwa kurudia nguo, yani lazima yani ukimpitia mtu yani unamwachia ng'onda pale. Haifai. Kwa sababu sisi wanawake tuna harufu fulani hivi.
We
Mm.
Mwanaume hata kama akivaa suruali siku zote, anabadilisha tu huku juu huku chini suruali, umsiki kitu chochote.
Mm. Mm.
Lakini mwanamke ukivaa nguo siku tatu siku nne, lazima uache ng'onda, yani unanuka kusema kweli.
Mm.
vile muda wetu imefika kama kawaida, vipindi yote hawezi kupata hii maneno ambayo yanapatikana hapa Minibuzz. Lazima tuseme kitu ambayo iko hapo, ama ni uongo?
Mm.
Sasa amjambo watoto, shikamoo mwalimu.
Hatujambo, shikamoo teacher.
Marahaba. Sasa nimekuja hii kazi niandika hapa nikawache, nienda kusahihisha madaftari yenu. Nataka na hiyo hapa yafanyike sasa hivi. Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Amjambo watoto.
Hatujambo, shikamoo mwalimu.
Au ninijibu wewe wafatu. Nani nichora hapa? Nani? Oya ya, pita huko, pita huko, zunguka huko, pita huko.
Na mimi
Pita kule, zunguka kabla we nani niambia uchore hapa? Namna hiyo ni uchore hii.
mwalimu, kwa sababu haubadilishi nguo, nikaamua nikuchore.
Nasemaje?
Oh, badilisha nguo.
Ndio nilichora mimi hapa. Kuja hapa.
Mama, toba.
Twende kuje. Utasikia kelele tu hapo. Tukirudi unajua tunafanyaje?
Tunaendelea na mada.
Sasa je, sasa pale inanisaidia sababu hata yule pale alikuwa anajua mada yetu hiyo hiyo hapo. Eti kweli?
Hiyo ni kweli, kupenda nguo. Mtu anaweza kaa nguo fulani anaipenda, hata mke labda au mume. Mke anaweza akamwambia mume, vaa nguo hii hapa, vaa nguo hii hapa, ni kwa sababu anaipenda yeye, lakini sio kwa sababu ni chafu.
Oh, ndio.
Alafu na kuvua nguo mara nyingi inategemea na mazingira.
Unaweza ukarudia nguo siku mbili au tatu, lakini kutokana na mazingira, sio kwenye joto kama hivyo huwezi kuvaa nguo mara mbili mara tatu, kwa sababu kweli ukikaa kama tulivyokaa hapa, kama Dar es Salaam hapa, joto, jasho linanuka, hata ujipulizie perfume sana sana ni uchafu. Umeona?
Utaua watu.
Unaua watu. Kwa hiyo kurudia nguo inategemea na mazingira hasa hasa. Sababu sehemu za baridi unaweza ukavaa hata siku mbili usikie harufu.
Hivi kwa mfano hata kama ni mazingira, lakini kwa mfano leo nimevaa nguo hii hii.
Ndio.
Alafu kesho tena nimekuja watu wameona nimevaa nguo hii. Hakuna ile hata wewe mwenyewe kufikiria kujihisi kwamba sio wataniona nimevaa ile
Kama anakuwa kama plate number.
Yaani lingine ni hivi, unajua kurudia nguo sana sana kama umejenga nyumba.
ile hiyo ikoje? Mm.
Vyumba vyako sita, lakini unacholala ni hiki kimoja.
Moja.
Kanusi lali vote sita vile. Lakini unapenda kulala chumba kimoja.
Mm.
Sasa kama kurudia nguo.
Eh.
Unakuta nguo fulani mimi nikivaa inanipendeza. Yaani ushagua tu misifa tena ndio kila siku ukiamka hiyo hiyo.
Ni sifa.
Ukiamka hiyo hiyo ndo kama nyumba, unajenga nyumba sita nalala kimoja. Kanusi lali vote sita.
Naona nakutolea mfano inatukamata hapa.
Au nalalaje nyumba?
Ni mtu anarudia hiyo nguo mpaka inakuwa sasa kuna mazingira ya vumbi.
Kwanza
Nguo inakuwa inakamata na uchafu mpaka kama ni silibali inasimama hivi, unaweza ukaruka.
Kiachia ina
Unarukia tu unatumbukia. Ya hamna hata kusema ukamata hivi wakati ya kuvaa.
Sijai kuona Masai.
We, kamtula inakuwa kama tofali, gari ikikugonga inafunjika. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo kama nawe unapenda kurudia nguo yako, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Tembelea Instagram, andika Minibuzz TZ, utatupata pale, unaweka maneno hapo.
Mhm.
Mimi na Farida leo hatuna hata maneno mingi sana ya kusema.
Ah, mimi kabla tuna ya kusema, mimi ninalo.
Ni mtu pia tu kampira aendelee kule kansa.
Eh, niwapeleke kwenye bus stop tukajue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari yako mwana Minibuzz, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ijayo inasema, je, kuwepo na elimu bure kutapelekea wanafunzi kufaulu? Nikupeleke mtaani tupate maoni zaidi.
Itahamasisha zaidi wanafunzi, yani wote waende shule.
Elimu bure haitasaidia kwa sababu watoto wanakosa huduma ya bora.
Elimu bure, nafikiri hata ule ufundishaji wenyewe wa walimu sasa hivi wanakuwa hata ile nguvu wanakuwa hawana.
Ufundishaji wao utakuwa sio, yani hauhamasiki sana, sababu wanakuwa wanasoma bure.
Bora hiyo angesema tulipe ada, lakini mambo mengine yote watusaidie, ingekuwa nafuu. Sasa elimu bure unakuta mambo kibao, mtu anaenda shuleni, daftari, vitabu, makorokoro kibao, inakuwa isaidii kitu.
Haya, hiyo ndio mada ambayo tunakwenda kujadili kesho. Masai, wewe una lolote hapa tukusanye virago, maanake watu wamechangamka.
Meata miti
Tunaweza tukajadili mpaka kesho.
mimi meata hamna hata moja. Ah, wewe nikumbuka, nataka nisahau, sisahau no.
Mm.
Bongo 5 tembelea hapo, habari moto moto utapata hapo. Na kipindi yetu anapatikana hapo kwenye hapo Bongo 5 utatazama Minibuzz hapo. Enda YouTube andika Minibuzz Tanzania, utaweza kutazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mwenzangu Farida tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.